Sasa tunaachana na huko kwa Jackie, tunakuja moja kwa moja tunamuona Dida akiwa amekaa peke yake akiwa anasikiliza redio. Wakati anasikiliza redio, kuna taarifa moja hivi aliisikia kuwa duniani kuna tatizo limetokea la kimtandao, yaani satellite imepata shida kule kwenye outer space. Shida hiyo ambayo inaweza kusababisha internet ikafeli dunia nzima. Moja kwa moja Dida akajifikiria kuwa yeye ana uwezo wa kutatua tatizo hilo, yaani aende akairekebishe lile tatizo lililokuta kule nje ya dunia kwenye satellite. Hivyo akili ya ghafla ghafla ikamtuma Dida kwenda nje ya dunia kutatua tatizo lililoikumba ile satellite. Moja kwa moja Dida akapaa moja kwa moja na kwenda nje ya dunia, moja kwa moja akaenda kwenye satellite na akajikuta ama akafanikiwa kuirekebisha ile satellite ambayo ilisababisha internet ikafeli duniani. Alikuta kuna kifaa kidogo tu kimetenguka na akakiunganisha vizuri na mtandao ukaendelea kuwa vizuri na lile tatizo likawa limetatuka namna hiyo. Wakati anahitaji sasa kurudi duniani, mara ghafla alijikuta mbona kama kumbukumbu zake zimerudi. Yaani anakumbuka kila kitu kilichomsibu, anajikumbuka jina lake na mambo yote yaliyomkuta. Baada ya kugundua kuwa kumbukumbu zake zimeshamjia, yaani zimerudi, akaamua arudi duniani kuja kuwasimulia Jimmy pamoja na Rasho kuwa ameshajikumbuka yeye ni nani na ametokea wapi, ili aweze kurudi kule alipotokea. Wakati Dida akiwa kwenye safari yake ya kurudi duniani, tunakuja kumuona Jackie alipokuwa amezimia. Tunamuona Jimmy akiwa anapita kwenye ile njia ambayo Jackie amezimia. Kwa kuwa Jimmy anamfahamu vizuri, lakini Jimmy na Rasho wenyewe hawafahamu mahali anapotokea huyu Jackie, yaani hawafahamu kuwa Jackie anatokea kwenye dunia ya Lambda. Wanafahamu kuwa Jackie na yeye anaishi humu humu duniani. Hivyo Jimmy akamchukua Jackie na kwenda kumsaidia. Baada ya Jimmy na Jackie kuwa wameondoka eneo lile, tunapata kumuona kijana mwingine akiwa anakatiza maeneo yale yale afahamikae kama Mengi. Hivyo Mengi wakati anapita njia ile akafanikiwa kukiona kile kifaa ambacho kimetoka kwenye mikono ya Jackie, na hivyo akakiogota kifaa kile. Baada ya Mengi kuogota kifaa kile, muda huo huo Mengi anapokea simu ambayo moja kwa moja imetokea kwa Kizimba. Pia fahamu kuwa Mengi anafanya kazi ya wizi pamoja na Kizimba na Dula, Rasho pamoja na Jimmy. Wakati amepokea simu hiyo kutoka kwa Kizimba, Kizimba alikuwa anampatia taarifa kuwa kuna mishe imepatikana, hivyo mishe hiyo inabidi waende wakaifanye. Baada ya Mengi na Kizimba kukutana, hivyo wakaamua moja kwa moja kwenda kwa bosi ambaye ameexist mishe hiyo. Mishe hiyo ni kwamba bosi aliwaambia kuwa kuna cheni ambayo wanatakiwa waende kuichukua, na gharama ya kuchukua ama kuiendea cheni hiyo ni pesa nyingi sana, ambazo baada ya kutajiwa Mengi pamoja na Kizimba walihisi kuchanganyikiwa, kwani kazi walopewa na hela zilizotolewa zilikuwa ni nyingi sana, hivyo ikawawia urahisi wao kukubali. Sasa baada ya makubaliano hayo na maelekezo yote jinsi ya kupata cheni hiyo, Kizimba moja kwa moja akaamua aende akamshauri ama akamuunganishe kwenye misho hiyo jamaa yake ambaye ni nani? Ni Dula.
Nini?
Nipo.
Vipi unaumwa au?
Nipo wapi? Na kwanza basket yangu iko wapi?
Bracelet?
Eh.
Hata sijui. Mimi sielewi.
Basket. Kwani umenitoa wapi?
Nimekutoa membeni kule umeanguka, sio shida nini? Unaumwa?
Nipeleke kuliko nitoa.
Fanya nini? Unaumwa kwanza?
Basket yangu siioni hapa.
Sasa mbona sikuelewi?
Wewe nipeleke.
Sasa
Ila vipi, mbona unaonekana una furaha leo mama?
Nimekumbuka historia yangu ya maisha yangu yote. Wewe njoo hapa nikuelezee kila kitu.
Ah, sawa nielezee maana unaonekana leo una furaha sana kabisa.
Ah! Kitu gani hichi?
Nini tena?
Yaani ghafla tu nimesahau yote yale niliyokuwa ninakumbuka.
Umesahau malaika.
Ndio.
Ah. Huo ni utani sasa.
Hebu nisubiri hapo, subiri.
Rashu. Samahani, nakuomba mara moja.
Na nakusikiliza.
Samahani bro, nimemkuta Dida.
Usijali. Ni vyema kujitambulisha kwanza.
Samahani, kwa majina naitwa Pablo. Na ndugu yangu ambaye anaitwa Dida nilimpoteza kwa kipindi kirefu. Lakini nilisikia nyie ndio kama mlimuokota. Sasa sijui naweza kumpata.
Ni kweli kuna mtu sisi tulimwogota. Lakini sasa kivipi, una hakika gani kama ndio huyo Dida unayemtafuta wewe? Sisi tunaye.
Basi ni vyema ningemuona.
Kwa muda huo ametoka na wala sijui ameenda wapi, maana hakuniaga.
Rashu.
Samahani. Jamaa anadai kwamba anamtafuta ndugu yake na amempoteza. Inavyoonekana anayemtafuta ni Dida.
Dida?
Ndiyo Dida.
Sasa anatakiwa tumdanganye, tusimpe ukweli kwa sababu Dida anatakiwa tusaidie sisi kwanza.
Kwa hiyo sasa hapa tunafanyaje?
Usijali, mimi najua cha kufanya. Sijui nini nikazungumza naye. Bana vipi?
Ah, fresh tu kama.
Mimi ndo Dida.
Wewe ndio Dida?
Ya, mimi ndo Dida.
Basi samahani, Dida anayemtafuta sio wewe.
Na mimi nipo kwenye nyakati za ndugu zangu. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye anaulizia ndugu zake, unaweza kuniunganisha naye.
Basi fresh.
Baada ya Black kudanganywa na kina Jimmy na Rashu, wakaplani yeye na Sparky watumie armed struggle, yaani kama ni vita ama kutumia silaha aina yoyote uso kwa uso, ili mradi tu wampate Dida.
Wewe mkali sana. Mbinu uliyoitumia nimeikubali.
Eh, hatuwezi kuwa kizembe, lazima tumtumie huyu tupate faida kidogo.
Inabidi tumtumie vizuri ili tuweze kupata pesa.
Hilo ndio lilikuwa limebaki.
Dida, unaonekana uwezo ajabu sana. Hivyo inabidi utusaidie jambo moja, kutengeneza pesa kutokana na uwezo wako.
Hiyo ni kazi ngumu sana. Kwanza kuna kitu kwanza bado kinanichanganya sana. Kitu gani hicho? Yaani ni kwamba nikienda kule juu nakumbuka kila kitu, ila nikirudi tu mambo yote sina, yaani nasahau kabisa.
Yaani ukienda kule juu unakumbuka, kule chini unasahau. Basi hiyo imeisha.
Dogo, tulia kwanza. Nataka tumalizane na huyu. Kwa pesa ipo vipi? Nipeni kwanza muda wa kufikiria kidogo. Muda tena? Ndio. Oh, haraka tuweze basi.
Baada ya Dida kugundua kuwa akiwa duniani kumbukumbu zake zote zinafutika, lakini akienda kwenye zero space, yaani nje ya dunia, kumbukumbu zake zinarudi. Akija duniani kumbukumbu zake zinafutika, akitoka nje ya dunia kumbukumbu zake zote zinarudi. Nielewe vizuri, na Kumaanisha kuwa akienda kule alikokuwa ameenda kufuata ile satellite, akili zake zinarudi kama kawaida, lakini akifanya safari tu na kuiangalia dunia ama kuingia duniani, kumbukumbu zake zote zinafutika. Hivyo akilini mwake ama alipanga kitu kimoja, akaamua amchukue mtu mmoja ambaye alimchukua Jimmy na kupaa naye kule nje ya dunia, yaani kule nje ya dunia kumbukumbu zake zitarudi, na hivyo atamuhadithia kila kitu Jimmy kinachomuhusu yeye, na hivyo wakisharudi duniani amuhadithie kila kitu ambacho kinamuhusu Dida. Basi mpango huo alokuwa ameupanga Dida ukawa umekamilika na akawa amefanikiwa. Basi ikumbukwe kuwa Jimmy pamoja na Rasho walikuwa wamepanga kuwa watengeneze pesa kutokana na uwezo ambao Dida anao. Wakati ambao Jimmy na Rasho walikuwa wakipanga plani hiyo kuwa wasimpe kumbukumbu hiyo Dida mpaka watengeneze pesa kutokana na uwezo ambao Dida anao. Wakati Jimmy na Rasho wakipanga hayo, Black aliwafuma na kuwaambia inabidi wamdanganye kuwa yeye ni kaka yake, yaani wamdanganye kuwa Dida kaka yake ni Black na amekuja kumchukua aondoke naye kwenda naye kwao. Lakini wakina Rasho walikuwa hawana namna ya kumkatalia Black, kwani walikuwa wakimfahamu vizuri sana Black kwamba anaweza kuwafanya chochote. Basi bwana, Jimmy pamoja na Rasho wakafanikiwa kumdanganya Dida kuwa kaka yake ni Black, hivyo Dida akachukuliwa pamoja na Spaki pamoja na Black, hivyo wakaondoka naye. Na Spaki alifanikiwa kukutana na mdogo wake kwa kuwa wakati huo Jackie alikuwa kule ambapo wakina Jimmy wapo, ikawawia urahisi kukutana kwa pamoja. Sasa Jimmy pamoja na Rasho wakachukua kadi kwa ajili ya kwenda benki ili wagawane kila mtu chake.
Vipi ile kadi nimekupa?
Unayo wewe?
Mbona hakuna huko?
Kadi unayo wewe, mimi naiona.
Bado kesho tutaangalia. Vipi hapo?
Kwa fresh kama kawaida wazee.
Poa. Unakota ni kadi yetu hapo.
Kadi?
Ya kadi.
Kadi gani tena?
Kadi ya benki.
Hapana, sijaiona kadi hiyo.
Poa.
Ikumbukwe kuwa kuna mchongo waliopewa kina Kizimba pamoja na Mengi, hivyo tunapata kuwaona wakielekea kule walipopewa mchongo huo kwa ajili ya kwenda kuichukua cheni ambayo walikuwa wameagizwa wakiwa pamoja na Dula. Lakini wakiwa katika safari yao, Dula walipofika mbele kidogo alipatwa na machale, hivyo akaishia njiani na kuwaambia wenzake kuwa yeye pale ilipofikia anaomba arudi.
Bora uwe muhudumu kuliko kanywa sumu. Haya maisha gurudumu za kuikosa elimu, bora uwe muhudumu kuliko ukanywa sumu. Tunaishi kwa mateso, kisa kesho. Mungu yupo depo depo, atatupambania.
Vipi, mbona umesimama?
Da, mimi siendi tena wazee.
Kwa nini uende wakati Tumeagiana kabisa wote tunaenda.
Ni kweli, lakini moyo wangu naona nakataa kwenda.
Wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa ukaze. Vumilia hata kidogo, twende tumalizie kazi. Safari tumeanzia kule.
Kumbuka kuna hela.
Sawa, mimi najua kuna hela huko na kuna mambo mazuri, lakini sometimes nataka kufuatia kile ninavyokuambia.
Kuja na hela usituache.
Mimi nimeainisha wazee, siendi.
Kwa sawa, sisi tunaenda zetu.
Baridi.
Poa.
Basi poa.
Na imani ipo siku nitafika. Mbele nyuma kote mimi naona giza. Maisha gurudumu, hasa ukikosa elimu, bora uwe muhudumu. Ah, naishi kwa
Unataka kwenda wapi? Eh? Mwenzako ameenda huko hawezi kurudi. Hivyo lazima mfie hapa hapa. Sasa wewe naenda kuchukulia mtu ambaye atakuja kuelekeza kwamba maisha jinsi yalivyo.
Nadhani kuna kitu ambacho hujakielewa. Huyo uliomuona hapo akimwadhibu Dula ndiye yule bosi ambaye ama ndiye yule mkuu wa wachawi ambaye alimwagiza Black aje kumchukua Dida na warudi naye kijijini. Sasa ni kwa nini yupo hapa kiongozi huyu? Ni kwa nini amekuja huku alipo kwa kina Black? Huyu kiongozi wa wachawi anaitwa Waka. Waka kule alipokuwa baada ya kugundua Black amemwangusha Dida, na Dida baada ya kuzinduka inaonekana kuwa ana nguvu kubwa sana, hivyo aliwaza kuwa hawezi tena kumdhibiti Dida, hivyo akaelewa kabisa Black hatomweza tena Dida. Moja kwa moja, kutokana na sifa waliokuwa nayo pale kijijini, baada ya kuona ni aibu sana kuwa wataonekana wamemshindwa Dida, hivyo akaamua kukimbia kijijini na akaamua kuja huku ambako tunamuona yupo sasa. Moja kwa moja Waka anaelewa kabisa Black hamwezi tena Dida. Je, ni kwa nini Waka anaendelea kumsumbulia Black amtafute Dida? Na ni lengo gani haswa limemfanya Waka kutoka kule alipo na kuja huku? Tuanze na lengo la Waka kutoka kule na kuja huku, kwa sababu lengo la kumsumbua Black kumtafuta Dida lenyewe lipo wazi. Tukiachana na lengo ama sababu iliyomfanya akimbie kutoka kule kijijini na kuja huku, kwamba alikuwa anaogopa aibu ambayo angeipata. Lengo lingine lilomfanya kutoka kule na kuja huku ni kwa niaba ya kuwafunza vijana kuwa wanashindwa kutafuta pesa kwa nguvu zao, wanataka pesa kwa njia ambayo siyo sahihi. Hivyo tumepata picha kwamba kazi ambayo wamepewa akina Kizimba pamoja na Mengi ni kazi ambayo ni boshen, yani hakuna kitu. Lengo wakienda kule hawatokuta chochote, bali ni kwa ajili tu ya kuwafundisha na kuwasumbua na kuwateketeza kabisa. Sasa tunakuja upande ambao wakina Kizimba na Mengi wamekuja wameshtuka kuwa wamefanyiwa mchezo ambao sio sahihi na kwamba wapo kwenye eneo ambalo ni la hatari.
Bwana mzigo kwa
Poa. Ndio chukua mwenyewe chini.
Chukua mwenyewe mwanangu.
Ah, wewe ni wewe nenda kachukue.
Mimi nimekuja tena amani sasa.
Hamwezi mkakimbia popote. Nafikiri kuko na vya bure huko. Nyewe wote Krishna huku huku mnakufa ni. Hamna hata mmoja atakayerudi. Wote kufa. Oh.
Huyu jamaa anaonekana anatushinda huyu. Cha msingi hapa tumkimbie.
Kweli kabisa. Watu tumerudi hapa hapa. Watu tumerudi hapa hapa. Hebu tukimbie huko. Oh, mbona tunarudi hapa hapa?
Uisha kuwa so.
Kijana, umeanza kazi.
Ah, kazi ndio imeanza bosi.
Hapo vizuri sana. Sasa
Nakusikiliza mzee.
na kazi nyingine nataka nikuagize.
Kazi gani?
Kijana nahitaji ukamwadhibu. Kijana huyu ukampe adhabu kali. Nakuagize utaenda sehemu fulani, utakuta huyo kijana unaanza kumwadhibu.
Ah, sasa bosi.
Sasa
Nishajipatia watu wa kuwaibia sasa hivi, alafu nataka tena unigeuzie kazi. Aone kama nipa mitihani mingine.
Hamna, sio kwamba nakupa mitihani, wewe nimekuagiza kafanye kazi. Au nataka kupingana na mimi?
Hamna, siwezi kupingana na mimi na wewe.
Hiyo kazi niachie mimi, alafu utaenda kudili na huyo jamaa.
Ah, sawa, haina shida bosi. Sawa.
Sasa wakati ambao Jimmy pamoja na Rasho wakiwa kwenye mtafaruki baada ya kukagua na kujikuta hawana kadi, moja kwa moja anakuja mtu ambaye anaitwa Waka. Waka akawaambia kuwa kadi yenu ninayo, ili niwape kadi yenu kuna kazi inabidi niwape, timiza kazi hiyo nami nitawapa kadi yenu. Kweli kabisa kadi hiyo Waka anayo, na pia akawaambia kuwa mkitimiza kazi ambayo nimewapa nitawaongezea kiasi ambacho hata kilichomo ndani ya kadi ni kidogo. Baada ya Waka kuwapa bunduki na kwa lengo waende wakamteketeze Black. Ikumbukwe kuwa lengo la Waka kuwatafuta vijana ni kwa ajili ya kuwakomesha, yani wasiwe wanatafuta pesa kwa njia za mseleleko. Hivyo alikuwa amewachoma waende wakafe kwa Black, kwani hawamwezi Black hata kidogo. Ikumbukwe kuwa Black, Dida, Sparky pamoja na Jackie walikuwa katika njia moja wakielekea kwenye ile njia ambayo itawasaidia Sparky pamoja na mdogo wake kurudi kwenye dunia yao ya Lambda. Ikumbukwe kuwa plani ya Black pamoja na Sparky ni kwamba wakati ambao Dida akiwasaidia njia kurudi duniani kwao, pale mlangoni tu Sparky amsaidie Black kumteketeza Dida. Kiufupi, Sparky atamsaliti Dida. Basi bwana, mpango wao ukatimia. Ndipo Sparky akiwa kwenye harakati za kupambana na Dida, wakati ambao Jackie, yaani mdogo wake na Sparky, ashaingia kwenye ile njia ya kurudi kwenye dunia yao ya Lambda. Sasa wakati ambao Sparky pamoja na Black wakishirikiana kupambana na Dida, walifanikiwa wana kumzimisha Dida, hivyo ikamuia rahisi Black kumchukua Dida. Sasa wakati ambao Black pamoja na Sparky wamefanikiwa kumzimisha Dida, kabla hawajafanya chochote, ikumbukwe kuwa Jackie alikuwa ashaingia kwenye njia ya kuelekea kwenye dunia yao ya Lambda. Hivyo aliona mbona kaka yake haji, akaamua ni bora arudi kabisa kwenye ile dunia kwenda kuangalia ni kipi kimemsibu kaka yake. Wakati amerudi akakuta hali ambayo haikutarajiwa, yaani wamemgeuka Dida. Hivyo Jackie akaamua amsaidie Dida na kumchukua na kupotea naye. Muda huo huo, wakati anafanyika hayo, ile njia kule ikajifunga. Sparky pamoja na Black wakabakia wanatazamana wasielewe nini watafanya. Wakati huo huo, Black pamoja na Sparky wakimbizana huku wakitazamana, nyuma yao walisikia mlio wa risasi. Hivyo kutokana na walikuwa na uwezo mkubwa. Wakati wamesikia mlio huo wa risasi, basi Sparky akatumia uwezo wake wa ajabu na akamsaidia Black na kumwokoa, hivyo wakatiwa mbaroni, yaani Jimmy pamoja na Rasho. Baada ya plani ya kina Rasho pamoja na Jimmy kufeli kumpiga risasi Black, hivyo walivyoshikwa na kuwekwa sehemu moja, Black akawauliza ni nani amewatuma mje kufanya hivi? Ndipo wakamuonyesha picha ya aliyewatuma, na Black alipoiangalia ile picha moja kwa moja alifahamu kuwa ni Waka ndiye kawatuma waje kufanya hivi. Sasa baada ya Black kufahamu ni Waka ndiye kawatuma hivi, hivyo wakaamua kutumia teknolojia ambayo anayo Sparky wamlete Waka paka alipo. Moja kwa moja Sparky akaamua kufanya hivyo na wakafanikiwa kumleta Waka mpaka walipo na wakamtia mikononi mwao. Ndipo Black akamuuliza Waka kwa nini alimforce aendelee kumtafuta wakati alishaachana naye. Ndipo Black hakuwa na maelezo mengine zaidi ya kumteketeza Waka. Wakati anahitaji kufanya hivyo, Sparky alimwambia usimteketeze kwanza, huyu unatakiwa unipe niondoke naye niende kwenye dunia yetu ya Lambda ili tuweze kumfunza ni kipi anachotakiwa kukifanya. Ndipo Black akamuuliza Sparky, ni kivipi mtarudi kwenye dunia yenu ya Lambda wakati tushamsaliti Dida? Mpenzi mtazamaji, turudi moja kwa moja huku kwa kina Kizimba na Mengi tujue nini kilichowasibu. Moja kwa moja baada ya kukumbana na matatizo yale, kilichowasaidia ni ile bracelet ambayo walikuwa nayo kwenye begi la Mengi.
Ndiyo.
Hivyo bracelet ile iliwasaidia na hivyo wakafanikiwa kutoka kwenye eneo la hatari walilokuwepo.
Unasikia hiyo sauti?
Nakasikia mwanangu.
Hivi itakuwa ni sauti ya nini?
Au utakuwa ni bomu?
Inawezekana.
Ndio wale mwanangu tutakufa.
Hebu subiri. Mbona nasikiliza kwenye begi? Oya, umebeba bomu.
Hebu fungua tuone. Nawaambia. Hebu fungua tuone mwanangu.
Sawa.
Sasa moja kwa moja turudi huku eneo ambalo baada ya Jaki alipopotea na Dida, Jaki alifanikiwa kumpa matibabu Dida na hivyo Dida akazinduka. Wakati ambao Dida amezinduka akajikuta kumbukumbu zote zimerudi, zote zilizopotea, licha ya kwamba yupo humu duniani, na pia akagundua kuwa hata Black na yeye kuna mtu ambaye amemwagiza kwa ajili ya kufanya hivyo, hivyo halikuwa ni kosa lake. Moja kwa moja tukirudi huku kwa kina Sparky, Black, Jimmy pamoja na Rasho waliamua moja kwa moja kuja eneo ambalo yupo Dida. Lengo haswa ni kwa ajili Black pamoja na Sparky ni kumuomba msamaha Dida kwa alichomfanyia. Pia Jimmy pamoja na Rasho wenyewe walikuja kumuomba msamaha Dida kwa sababu walimdanganya ama kwa kitu ambacho walimfanyia. Basi Dida hakuwa na kinyongo, hivyo aliamua kuwasamehe wote na pia akaamua kuwafungulia njia Sparky pamoja na mdogo wake Jaki wakarudi kwenye dunia yao ya Lambda, huku wakiwa wamemshikilia Waka na wakaondoka naye kwenda kwenye dunia ya Lambda. Pia Dida pamoja na Black wakaamua kurudi kwenye kijiji chao. Wakati huo Black aliamua kuachana na mambo yote yanayohusiana na uchawi na akaamua aendelee ama aendeleze kipaji chake cha mpira. Pia baada ya kuwa wameshaenda kwenye kijiji chao, huku tena Jimmy pamoja na Rasho wao waliamua kurudi shule na wakaendelea na masomo yao vizuri. Hivyo waliamua kuingia kabisa tuition, wakasoma tuition, masomo yao wakaenda vizuri, wakafanya mtihani na wakafaulu vizuri. Sasa tunakuja huku kwa kina Dula, Mengi pamoja na Kizimba. Hawa nini kiliwakuta sasa?
Dula. Dula.
Ah, huyu anaonekana ni mzima lakini bado anapumua.
Poa. Bwana nimepona kwa haraka, nilikuwa wapi?
Ulikuwa umelala hapa chini hapa. Sikuelewi. Hichi kifaa kina nguvu sana.
Eh.
Ndio.
Ah, nilikuwa na hali gani?
Kwa sasa, yaani inaonekana ulipigwa sana.
Aha, alafu mmenikumbusha kitu.
Ndio.
Nahisi hata Brown na yupo kwenye hatari. Hivyo napaswa tumtafute.
Basi usipate tabu, tutamtafuta hata kutumia hichi kifaa.
Hapa naona nimekufa tu, acha nikubali kufa tu. Dula, ni wewe?
Eh, ni mimi ndio.
Ah, nimekuja kuniokoa ndugu zangu.
Brown, usijali. Sisi ni ndugu zako, lazima tukusaidie. Sawa?
Sawa sawa, haina shida.
Sawa, sio na wasi.
Sawa.
No. Yaani mchongo nimepona sitorudia tena kabisa kufanya maisha kama hizi.
Sio peke yako, mmoja siwezi kurudia.
Ah.
Kwa jinsi nilivyoona.
Kudadeki nikirudi niite mbwa. Ah! Hata kama ndo kutafuta hela, ndo hivi. Dula, unajua kuna kazi nyingine bana. Ah! Kama wewe Dula, wewe Dula nilikwambia, wewe una kipaji kizuri. Kwa nini usingeenda kwenye kipaji chako?
Sasa mwanangu analaumu nini? Wewe mwenyewe nilikwambia wewe utaipata kuchekesha. Kachekeshe, usilaumiane. Tukachekeshe.
Sema tu ndio hivyo, siwezi nikarudi tena. Eh bana mimi.
Naam.
Ah, mwambie kabisa.
Ameshawaambia Dula, yeye aende tu studio akarekodi, asitoje atakuja kukusaidia na sisi.
Wewe karibu unajua kuchekesha wewe mimi.
Mmoja siwezi kurudia kwenye zile kazi. Ah! Haya bwana, nende kule masumbwi kule.
Uende sasa kama unaona rahisi.
Eh bwana, nende kule nikapiga hata na mwakinyo kidogo. La.
Hapo kama kweli cheka tu.
Ah, kweli. Sarakasi nini? Ndio ile cheka tu mwanangu.
Wewe zile. Ah, poa, ila kama kweli hapo kwenye cheka tu Dula umeongea hapo.
Sasa je. Hebu onyesha kidogo kwanza hapo.
Kwa kipaji.
Poa, kuliko hizi kazi bwana niende cheka tu.
Cheka tu mwanangu, kuna hela.
Hebu piga kidogo hapo tuone.
Mfano.
Eh.
Poa, mimi naweza mwanangu. Oh.
Eh.
Unajua nini?
Mm.
Nimetoka Juma kule akaniambia nenda kwa mama Amina. Sasa mimi sikuelewa, nilikuwa darasani hapo.
Ah.
Nikamwambia Juma, niazime kifutio. Juma yuko naye mwehu akaniambia hivi, oh, Amina vifutio hivi kimoja.
Eh. Ah.
Unaona, sasa kipindi narudi akasema tena kifutio hicho chenyewe hakiandiki.
Eh.
Nikamwambia hivi, mimi nitatumia hata kufutia na kifutio, wewe niazime hicho kifutio.
Ah. Mbona mama kipaji?
Oh, hapo na kipaji kweli mwanangu.
Kifutio kimoja.
Nenda basi.
Ah, huko tumeenda.
Kila mmoja atafute kaminova yake, sawa?
Sio hivyo.
Labda hii ndio kaminova yangu hiyo.
Eh, hii ndo kaminova yako.
Hiyo ndo kama.
Sasa Mengi yeye alikuwa na kipaji chake, na haswa kipaji chake kilikuwa ni boxing, yani masuala ya ngumi, ndondi. Unaweza kusema Kaminova yake ilikuwa ni masuala ya boxing, yani ngumi. Pia Kizimba na yeye aliendeleza kipaji chake cha uchekeshaji. Unaweza kusema Kaminova yake ilikuwa ni uchekeshaji na narration. Sasa tunakuja kwa Dula. Pia Dula na yeye aliendeleza kipaji chake cha uimbaji.
Baada ya kutokana na kwamba alipitia nasaha nyingi ama alipewa ushauri mwingi sana na watu mbalimbali kuwa aendeleze kipaji chake cha uimbaji, na hivyo baada ya kuachia kipaji chake ilionekana alifanya vizuri sana kwenye sanaa yake ya uimbaji. Sasa akafungua channel YouTube kwa ajili ya kuendeleza kipaji chake, akawa anaweka vitu vyake mle kwenye channel yake ifahamikayo kama Dula Melody, na mle ameweka sanaa yake nzuri sana YouTube kule. Ukiingia YouTube ka search Dula Melody, itakuja pale vitu vyake amevifanya. Na hapo nipende kusema ndio mwisho wa filamu yetu ya Caminova. Nadhani umeshaelewa nini kinalengwa. Nini maana ya Caminova ama title ya filamu Caminova? Kuwa ni njia sahihi. Na ilikuwa inahusiana nini na filamu hii? Ni kwamba ilionekana kuwa vijana walikuwa wanaenda kwenye njia ambayo sio sahihi, bali palikuwa na njia yao ambayo ni sahihi na ingewasaidia kupata mambo yao ama kufanikisha mambo yao kwa njia iliyo ya halali. Njia hiyo moja kwa moja ndiyo tunaiita Caminova. Naitwa Karim Shabani, ulikuwa nami mwanzo wa filamu hii, sasa tupo mwisho wa filamu hii. Namshukuru Mungu. Pia sapoti yako ndiyo nguvu ya vijana wetu. Pia usisahau kuwa mwisho wa kigongo hichi ndio mwanzo wa vigongo vingine. Na baada ya filamu hii ya Caminova tumeachia simulizi bomba sana ambayo ni nzuri sana ya The Click. The Click muda si mrefu tunaiachia YouTube kwenye channel ya New Mind.Pictures pati ya KARKIZM. Simuliwa nami si mwingine Karim Shaban. Karim Shaban, nikutakie siku njema, alamsiki.